Kuna hela yangu sioni humu ndani. Labda ulichukua.
Hela? Yaani hauioni kivipi yani? Umesahau ulipoiweka au?
Nimeweka hela humu ndani milioni 5. Lakini cha ajabu inaonekana milioni 3, milioni 2 haionekani. Ndio maana nakuuliza umechukua wewe.
Hapana. Kwani hiyo pesa yaani mtu alikupatia cash mkononi au uli draw benki?
Hivi milioni 5 kweli mtu anaweza akakupa mkononi? Mimi nimeenda kudraw benki.
Ah, dada bwana. Sasa wewe kama pesa umeziweka ndani na unajua mwenyewe unaziweka unapoziweka mwenyewe. Sasa pesa zimeenda wapi? Dada bwana. Usije kuwa umeweka labda umesahau ulipoweka, saa hizi unasema tena hela usioni ndani. Sasa nani atakuwa amechukua?
Nasibu mimi siwezi kusahau nilipoweka hela. Hivi naanzaje kusahau? Hela ambayo naitegemea naweza nikasahau nilipoweka kweli? Wewe unaona inawezekana?
Sasa dada, wewe unasema yaani haujasahau ulipoziweka. Sasa itakuwa zimeenda wapi?
Ndio maana nimekuuliza.
Na mimi sijui chochote.
Nasibu bwana, kama unanitania labda unaanza kuleta masiara yako, hebu acha masiara.
Dada, yaani nikutania kwenye pesa.
Sasa Nasibu imeenda wapi jamani hela? Imeenda wapi?
Dada, unajua mimi nashindwa kuelewa. Sasa mimi nichukue hizo pesa nizipeleke wapi na nikazifanyie nini? Wakati najua fika kwamba hizo pesa ambazo wewe unapambania ndio pesa ambazo zinasababisha wewe unanilipia mimi ada chuo. Ndio zinasababisha hapa nyumbani tunaishi vizuri, tunakula, yaani hakuna shida ambayo tunapitia ndogo ndogo. Kwa nini nichukue kiasi chote cha pesa hizo, yaani nikipeleke wapi?
Labda unanitania dada yako. Nasibu, hebu acha masiara. Mimi mpaka kukuuliza namaanisha ila sioni na nataka nifate mzigo. Nataka nifate biashara dada yako. Sasa ukianza kuleta masiara Nasibu utanichanganya.
Kama pesa uliiweka na umekuta haipo. Maana hapo ingebidi mimi nikuulize wewe.
Nasibu, hivi unajua mimi naongelea serious issue. Yaani nimeweka mimi milioni 5, lakini ipo milioni 3 tu. Milioni 2 haionekani. Na humu ndani tunaishi wawili tu. Tungekuwa tunaishi labda watatu, wanne, watano. Hapo ningekuwa na maswali mengi sana ya kujiuliza, ni nani, labda ni fulani, labda ni fulani. Lakini humu ndani tuko mimi na wewe. Hebu niambie, hata kama ungekuwa ni wewe, ungemuuliza nani?
Sasa dada, kwa hiyo kwa sababu unaona labda mimi naongea kwa kutabasamu, unahisi kama nakutania.
Mimi naona ni utani kwa sababu humu ndani mimi najua tu kama sio mimi basi ni wewe ndugu wangu.
Dada, mimi kama ningekuwa nimechukua ningekwambia. Lakini hivi ninavyokuambia ni sijui, ni kweli sijui chochote kuhusiana na hizo pesa. Yaani sije kuwa hizo milioni 3 umeweka huku, milioni 2 umeweka huku, sasa umeenda na mawenge unasema kama pesa uzione.
Kwa hiyo Nasibu, mimi mpaka niende nikaweke hela huku huku na kwa sikuamini mdogo wangu.
Ah, sina maana hiyo. Labda unaweza kusema tu kama labda hii unataka uifanyie hiki, uifanyie hiki, kwa hiyo ukazitenganisha. Ila kwenye kuzitenganisha bado umesahau zingine umeziweka wapi?
Namna.
Yaani unanikosea sana. Kwa hiyo unataka kumaanisha kwamba labda nimetoka chuo sasa nimekuwa na makundi ya ajabu, nimebadilika. Yaani unaenda moja kwa moja ni kama vile yani unanipoint mimi moja kwa moja kwamba nimechukua hiyo pesa. Dada bwana, usije kuwa umeenda kwenye vikundi vyenu vya wakina mama huko, umechukua pesa, umeenda huko umetoa, umerudishiwa chechi, umechanganya na hizo hela. Maana nasikia hapa kijijini saa hizi mambo ya katunuzi yamekuwa mengi. Sasa unakuja unachanganya, zinakuja hizo hela pesa zinaondoka, unakuja kwa yani moja kwa moja unasuggest mimi ndio nimechukua. Kwa sababu tunakaa wawili humu ndani. Na pesa ndio unajua umeziweka wapi. Japo kama mimi najua kama unaziweka wapi, lakini siwezi kwenda kuchukua kiasi chote hicho. Dola milioni 2 ni pesa nyingi sana. Nazifanyia nini, nazipeleka wapi?
Mimi siwezi kusahau hela Nasibu. Kumbuka hiyo hela naifanyia biashara. Sasa naisahauje wakati nataka nifate mzigo? Nasahauje nilipoweka hela? Na hiyo hela ndio inaendesha maisha yetu, wewe unafahamu. Haya, nasahauje mimi? Ila lazima nikufesi wewe kwa sababu hamna mtu mwingine wa kumfesi humu ndani. Ni wewe peke yako ndio nataka nikuulize. Tuko wawili humu ndani. Kwa hiyo nafikiri hiyo hela imeenda wapi? Itakuwa imeenda wapi Nasibu? Yaani ni hivi, hizo hela mimi nimeziweka na akili zangu zote timamu, zilikuwa zimetimia hizo hela. Milioni 5 nimeziweka ndani. Sijachomoa hata 100. Nikitegemea leo ndo niende nifate mzigo, nitazichukua hizo hela nifate mzigo. Matokeo yake naenda nakuta hela iko nusu. Nasibu, vijana waga mnabadilika sana. Wewe usiseme eti hela nitapeleka wapi. Yawezekana umeanza mambo yako ya ajabu ajabu. Umepata huko vikundi huko vinakushawishi vitu vya ugologolo, unajua kabisa maisha yetu hatuna tunayemtegemea.
Tuko sisi, tuko sisi. Napambana dada yako, na hangaika dada yako tupate kula, upate kwenda shule na uishi tu unaishi na una hela. Yaani usitamani vitu vidogo vidogo. Leo Nasibu, mimi unajua sielewi, hii hela haiwezi ikawa imeenda sehemu yoyote zaidi yako Nasibu. Hamna mtu mwingine wa kuchukua hela. Hayupo. Kama mimi sijaichukua hiyo hela, ina maana ni wewe ndio umechukua hela.
Dada, hebu acha kuwa na mambo mengi bana. Mimi nadhani wewe utakuwa umeweka umesahau ulipoweka basi. Mimi hiyo tabia sinaga. Sasa na kama nilikuwa nimechukua, singekwambia tu. Nachukua pesa yote mimi naipeleka wapi? Jaribu ukumbuke bana ulipoweka dada. Mimi bana sijui habari za pesa mimi sijui. Mimi sielewi. Naangalia tu kwa.
Sasa sikiliza Nasibu. Mimi siendi kuangalia popote kwa sababu nimeshaangalia kila sehemu hamna hela. Nimeshakagua kwenye mikoba yangu yote hamna hela. Sasa inuka mguu wangu mguu wako, twende tukatafute wote huko ndani hela.
Sasa mimi natafuta sijui pesa ziko wapi natafutaje?
Tukatafute wote. Wewe umesema mimi nimekukosea, sijui labda nimeweka kwingine. Twende wote tukatafute hela.
Bana bwana. Dada.
Si tunaishi wote huko ndani wawili.
Basi haya twende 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 twende.
Twende tukatafute wote. Mimi nataka nikanunue vitu. Sasa nikipotea hiyo hela mimi nafanyaje?
Yaani dada uzee wako si itakuwaje?
Ah, wewe njoo tukatafute wote.
Mama uko na mambo mengi bado hujazeeka.
Mama, Bahati, kwa kweli mmenishangaza sana. Tazamia kama unaweza ukaja hapa nyumbani. Bahati, ndio hata bila taarifa.
Ndugu yangu, mimi mwenyewe mama toka nikulupua. Naomba tuende kwa mkulima wangu. Kwa hiyo nikaa sina jinsi ya, imebidi nimlete.
Mama, kwa kweli umenishangaza sana mama.
Be.
Sikutazamia kama itakuwa hivi. Lakini ndio mshafika, karibuni.
Sasa wanangu, tutakupa taarifa ya nini? Mwenzako ndo tunaye huko nyumbani, we uko mbali. Nimeona tu nije nikupe shukrani nyingi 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 ulizonisaidia, kwa sababu najisikia nimepona, yani nina furaha kubwa sana, yani nina furaha. Alafu tena wanangu, kuna neno moja nataka niwaambie. Haya mambo ya kuwa mnakaa mbalimbali, Bahati yuko huko, wewe huko, mara sijui nini mara nini. Mimi nilikuwa naomba wanangu mkae, mfikie hatua mkae sehemu moja, mfunge ndoa, mwe mnatoka pamoja. Ina maana hapa saizi ningekuja peke yangu tu hodi, naona mwanangu anatoka naona toka. Sasa tumekuwa tunatoka mimi na mwanangu tunaletana huko. Ndio nilikuwa nakuomba baba, nije nikuambie na hapo kausia.
Kwa kweli mama, katika hili sijui hata niseme nini. Kama utangulia kusema awali, mnazidi tu kunisurprise mamangu. Mimi vitu mimi hata nilikuwa sivifikirii kabisa. Mama, mimi nataka nizungumze kitu. Leo nataka niziweke hisia zangu wazi mbele zako mamangu. Ukweli mwanao Bahati mimi nampenda sana mamangu. Bahati mimi nampenda sana. Nipo tayari kwa lolote juu yake. Na kuhusu habari hizi ambazo umeniambia, mimi kwa kweli sina kipingamizi kabisa, ni moyo mweupe. Nipo tayari kumuoa Bahati. Nipo tayari kabisa mamangu.
Na mimi nilikuwa naomba tu muendelee kupendana ili muendelee kunilea. Bahati mwanangu, hamia kwa mkulima wangu. Mambo ya kwa kila siku mara sijui nini nini sio mazuri wanangu. Ndoa zetu za sisi Waislamu mbona hazina kazi? Hata jioni tu mnakuja ni ubani tu hapo. Harusi Bahati kaenda.
Mama, yaani mimi nipo tayari hata leo hii tufunge ndoa na Bahati.
Be.
Kwa jinsi ninavyompenda Bahati, nipo tayari. Lakini mama, nilikuwa naomba tu mnipe kabla kidogo mimi nifanye maandalizi. Unajua hichi kitu mmenishtukiza mamangu. Japo nina utayari kwenye moyo lakini kimwili sina maandalizi. Kwa Nilikuwa naomba nijiandae, moyo wangu uko tayari kabisa hili jambo kulifanya. Nipeni tu muda, mimi nifanye maandalizi. Sidhani kama itachukua muda sana. Nitakuwa nishakamilisha kila kitu. Mimi nije nimuoe Bahati.
Sawa, tutakusubiria baba.
Sawa mama. Mamangu mimi nimekuelewa kifupi.
Sawa.
Dada, mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Jambo gani?
Lakini kabla sijakwambia jambo lenyewe, naomba nitangulize samahani kwa sababu najua hili jambo sio jambo zuri na litakukwaza. Kwa hiyo naomba unisamehe kabla sijazungumza. Dada, pamekuwa na malalamisho ya kwamba kuna pesa ambazo zimepotea ndani, lakini zile pesa zilizopotea mimi ndio nilizichukua. Na nilizichukua kwa sababu ya kumtibia mama yake na Musa, kwa sababu Musa aliniambia kama mama yake ni mgonjwa sana na amepambana kutafuta pesa ya matibabu, lakini akawa ameshindwa kufanikisha hilo swala. Kwa hiyo alivyoniambia nikaona nina uwezo wa kumsaidia, lakini hizo pesa sijampatia kama nimempa, ila nimemkopesha. Kwa ameniambia mama yake atakapopona baada ya siku mbili tatu atanirejeshea. Kwa hiyo naomba unisamehe sana dada.
Msa gani hiyo unayemsema?
Ni huyu Musa rafiki yangu ambaye tumesoma naye.
Musa mliosoma naye shule.
Musa tuliosoma naye shule.
Yeye Musa hizo hela zote alizokuomba Musa ana kazi nazo gani?
Ah, yani unajua dada, ile siku mimi naegeza nini shambani. Wakati natoka kule shambani nimekutana na Musa. Umeona? Nikamwambia Musa, mimi nimeshakuja hapa kijijini na kama siku tatu. Kila nikija pale nyumbani kwenu kwa sikukuti. Akaniambia bana, mimi bana sasa sijatulia, niko napambana na hangaika kutafuta hela ya matibabu. Ndio nikaanza kumuuliza sasa matibabu ya nini? Nikamwambia kama mamangu anaumwa na anasumbuliwa na figo. Kwa akaniambia kama amejaribu kwenda hospitali na amesema kwamba matokeo yazipatikane milioni 2. Kwa hiyo mimi nikaona kama hizi milioni 2 na uwezo wa kumsaidia, ndio maana nikawa nimekuja. Lakini sio kama eti nimempa za kumpa. Nimemkopesha na ameniambia mwenyewe kama baada ya siku mbili tatu mama yake atakapopona atanirudishia.
Musa na mama yake mzazi tangu lini? Miaka yote hiyo mnasoma wote shule, mnaongea maongezi ya kila aina. Wewe hujui kama Musa hana mama wala hana baba?
Musa ni yatima.
Ni yatima ndio. Wewe miaka yote hiyo hujui.
Dada, usichanganye. Mimi namzungumzia Musa rafiki yangu ambaye tumesoma naye. Musa rafiki yangu ambaye tumesoma naye. Sasa ukiniambia kama Musa hana wazazi ni yatima, mimi unanichanganya dada.
Kwa hiyo huyo mama yake ulishaenda kumuona hata mara moja? Unamjua yukoje huyo mama?
Mimi kwa kweli sijawahi kumuona. Lakini Musa aliniambia kwamba wazazi wake wote wamesafiri na hawapo hapa kijijini. Kwa hiyo maana hata alipokuja kuniambia kama mama yake ni mgonjwa, mimi nilimwamini kwa sababu hajawahi kuniambia kama Musa yeye hana wazazi. Kila siku alikuwa ananiambia kama wazazi wake wamesafiri na watarudi.
Kwa hiyo ulichukua tu hela ukapeleka, wala hujui zinaenda wapi hizo hela, kwa sababu kama mama yake humjui, bora ungekuwa unamjua ungesema napeleka kitu kinachoeleweka. Sasa napeleka kwa mgonjwa, naenda kumsaidia mgonjwa yupo, na wewe umemuona. Mama yake humjui, hujamuona, umehadisiwa tu. Kama je amepeleka kwa watu wengine wengine huko. Wewe ni wa kuchukua hela unampelekea mtu, hujui zile hela zina kazi. Si wenyewe tuna shida humu kibao zinatusumbua ndani. Nahangaika mimi hujui natoa hela wapi. Leo wewe unabeba hela unampelekea mtu. Alafu unampelekea mtu ambaye ana familia yake, hujui anaishije kule. Maisha yao wenyewe yeye anakuhusu nini? Huyo mama yake anaumwa ugonjwa gani?
Anasumbuliwa na figo.
Figo.
Naye aliniambia kama mama yake anasumbuliwa na figo.
Huyo ni mama yake Bahati, mama wa hawala yake. Hawala yake yule Bahati.
Yaani sio mama yake na Musa kivipi? Yaani mama yake mimi ndio unanichanganya. Kwa sababu Musa ameniambia kama mama yake ndo anaumwa. Sasa wewe unaniambia kama mama yake na Bahati. Yaani Musa aje achukue pesa milioni 2 kwa ajili ya kwenda kumtibia mama yake na Bahati.
Huyo ni mama wa hawala yake, sio mama yake mzazi. Kwa hiyo umechukua hela zangu humu ndani kwenda kumpelekea mama wa hawala wa rafiki yako. Kweli? Sasa kweli mdogo wangu. Yaani mimi dada yako hunioneaje huruma hata kidogo. Na nilikuwa nakutegemea mdogo wangu katika Katika maisha yangu yote mimi nilikuwa najua nina mdogo wangu mwenye akili atakuja kunisaidia, kumbe ndio mtu anayeanza kuangamiza maisha yangu.
Dada, uko serious? Yaani pesa zile Musa amechukua kaniambia kumpelekea mama yake na Bahati.
Hivi mdogo wangu, unanipenda kweli wewe? Unanipenda kweli mdogo wangu? Hela zimeenda kuhongwa kwa mahawala. Mama anayeumwa figo kila mtu anamjua hapa jijini, anajulikana. Mama yake ni mgonjwa. Bahati ndio mama yake mgonjwa. Kwa nini hukunishirikisha mimi? Ungenishirikisha mimi pengine ningekwambia hela zangu usingezipeleka huko. Tutaishije sasa humu ndani? Umepeleka hela za watu, mimi ninakopa mikopo. Tarejeshaje mimi hela za watu? Kwa nini una akili we mtoto?
Dada, ina maana zile pesa nilikuwa ni za mkopo.
Hizo hela mimi nahangaika, unajua mimi natoa wapi? Hizo hela mimi naenda nakopa kwenye mamikopo huko. Sasa mimi tutaishije? Mimi nitafanyaje mimi hela za watu? Mimi nitazilipaje mimi hela za watu? Kwa nini umefanya hivyo mdogo wangu? Umeshaharibu kila kitu na umeharibu maisha yetu. Hii nyumba hii wanakuja kuiuza. Tutaenda tukakae wapi? Tutaishi wapi mdogo wangu? Hii mikopo ni ya muda mfupi mdogo wangu. Tunakuja kuuziwa hii nyumba. Tutaenda tunahangaika, hatuna pa kuanzia, hatuna pa kushika. Kwa nini umefanya yote? Kwa nini ukufikiria? Kwa nini ukufikiria Nasibu? Mbona unakuwa una fikra ndefu Nasibu? Haya maisha mimi ndo nahangaika na pambana mdogo wangu ili angalau usome. Leo unakuja kunifanyia hivi mdogo wangu kweli? Umeniharibia maisha yangu, umeharibu pia maisha yako. Utaishije wewe unafikiri hiyo shule utaendeleaje sasa? Nasibu. Kwa nini umeyafanya haya Nasibu? Hata wakija kuuza hii nyumba tunapata wapi hela ya kupanga? Hatuna pa kushika, hatuna biashara yoyote. Hiyo hela ya kupangia nyumba tunaitoa wapi Nasibu? Nasibu, umeshaharibu kila kitu Nasibu, umeharibu mambo yote. Sijui maisha yetu yatakuwaje Mungu wangu mimi.